Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba NJ au wengi wanapenda kumuita Naseeb Junior ameweza kuonyesha upendo wa dhati na amefanyiwa jambo hili na bibi yake anaenda kwa jina la Mama Dangote. Sasa kaa nami mwanzo mwisho kufahamu nini ambacho Mama Dangote amekifanya kwa mjukuu wake huyu kutokea pale 254 nchini Kenya. Alianza kuweka picha ya Naseeb Junior na kusindikiza na ujumbe ambao kiukweli alikuwa anamlenga Naseeb Junior moja kwa moja. Aliandika hivi: mimi kama mimi nauona mwanya wa Bi Sandra, au sio? Yeah. Kwa hiyo anasema yeye kama yeye anauona mwanya wa Bi Sandra. Hii ikiashiria kabisa kwamba Naseeb Junior ni copy and paste kwa Mama Dangote. Na pia ni kwamba Naseeb Junior inaonekana kabisa kwamba anafanana zaidi na Mama Dangote, lakini pia Diamondplatnumz. Hii ikiashiria kabisa kwamba anaonyesha mapenzi ya dhati na pia ameonekana kumkubali zaidi NJ au Naseeb Junior. Sasa baada ya ujumbe huu kuandika Bibi Sandra au anajiita mwenyewe Mama Dangote, Mama Diamondplatnumz, na kusema kwamba anaona mwanya. Unajua ukimwangalia Mama Dangote vizuri unaona ana mwanya, na hata ukimwangalia Tiffah naye pia ana mwanya na Naseeb Junior pia ana mwanya. Kwa hiyo hawa wote wana mwanya, wakiashiria kabisa kwamba wamefuata asili ya bibi yao. Kwa hiyo hapa mambo safi. Sasa ngoja nikusomee comment afu tutaendelea. Mmoja sema yani huyu ndo Dangote kabisa, au sio? Huyu anaitwa shabiki mmoja hivi anaitwa Helen akasema huyu ndio Dangote kabisa, pacha yako ni T2 huku hapana. Mwingine akasema kama Nilan da, akasema yeye Diamond angemkataa huyu mtoto angepata aibu sana. Mwingine sema hii ndiyo kopi safi 100%, akaweka emoji za upendo. Mwingine kopi ya baba ni handsome. Haya, mwingine anasema kwamba vijicho vya Nasibu nampenda NJ. Haya, mwingine akasema mashallah, usio bwana, ameonekana yuko vizuri NJ au Naseeb Junior. Hii ikiashiria kabisa kwamba mambo ambayo yanaendelea katika familia hiyo inaonekana kabisa kwamba hawana tatizo lolote na Tanashadonna Oketch. Sasa baada ya hapo kwamba kama Mama Dangote alikuwa anapigilia msumari unajua upendo wa bibi kwa mjukuu unaonekana ni upendo ambao umeweza kushamiri na pia ni upendo ambao kiukweli unaonekana kabisa kwamba ni upendo ambao ni wa hali ya juu. Sasa ni kwamba Mama Dangote kusema kwamba Naseeb Junior anamwanya kama wa kwake means kwamba ameonyesha kabisa kwamba wazi kumkubali Naseeb Junior, lakini pia ameonekana pia kupigia msumari kwamba Tanashadonna Oketch ndiye mke wa halali wa Diamond. Nikisema hivi ni kwamba ninamaanisha kwamba Tanasha ameweza kuzaa mtoto ambaye kiukweli anafanana zaidi na Mama Dangote lakini pia na Diamond. Lakini hii pia imetokea kwa mtoto wa kiume ambaye ni Naseeb Junior, ambaye sasa tunaona kama kufanana kwake sana na Mama Dangote pamoja na Diamond. Hii inaashiria kabisa kwamba Naseeb Junior pamoja na Mama Dangote ni damu kabisa, na pia kiukweli ni familia inaonekana kukubaliana na hilo jambo, kwa sababu tunajua endapo kama mtoto angekuwa ni tofauti kabisa na Diamondplatnumz, kiukweli kingekuwa ni kitu ambacho ni tofauti na wangeweza kureact tofauti, lakini kuonyesha tu kukubalika, hii inamaanisha kabisa kwamba Naseeb Junior ameweza kukubalika, lakini pia hawezi kutengwa, kwa sababu tunajua kuna familia nyingi sana duniani kokote tu tunaona kama kutakuwepo na dosari ya mtoto kutoonekana, kutofanana na baba au labda bibi au nani, hii inaonyesha kabisa kwamba ni dosari ambayo kiukweli inaweza kusababisha mtu huyo kutengwa, au sio? Na kwa mfano nataka nikupe tu mfano tu labda tu kwa kujazia jazia ni kwamba kwa mfano yule mtoto wa Prince Charles, au sio, kule Uingereza anaenda kwa jina la Prince Harry. Kama unafahamu Unasikiliza sana zile stories zinazoendelea kule kwenye familia ya Uingereza. Prince Harry inasemekana kwamba ni mtoto wa mchepuko. Yaani mama yake Prince Harry aliweza kuchepuka na mwendesha farasi au mwalimu wa farasi anaenda kwa jina la Steve Hewitt. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kufanana na mchepuko, afanane na baba yake, ikapelekea kutengwa. Kwa hiyo nimetaka tu niongezee hapo na uweze kuelewa nini ambacho anamaanisha. Yape maoni yako, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.